Mashimo yakiwa kwenye barabarani, watu sisi kama watembea kwa miguu tunapata adha. Kwa mfano, mtu nakuwa wewe unatembea haujajua kilikoko nyuma. Sasa mtu akiwa anakwepa kwenye shimoni anakuja anakugonga saa nyingine, au kama kuna maji maji anaweza akakanyaga kwenye maji yakakurukia, umevaa kanguo kako keupe ukawa na madoa madoa, unakuwa huko sawa sawa. Hapa mimi ninachoweza kuomba hapa, kwa maana naona wanatengeneza pengine barabarani, na sisi waje watutengenezee hii hapa, kwa maana wamehamisha kule, magari mengi yanapita kwenye hapa. Sasa niombe watutengenezee hii barabara, kama haya mashimo wanaweza kuyaziba. Ungekuja kwenye mvua hapa ukaona watu wanavyokimbizana hapa kukwepa mashimo, na wapikipiki wanakwepa huko huko, mwenye gari anakwepa huko huko. Sasa wewe ukiwa unatembea, ni shida.
Nadhani sehemu nyingi mnaziona barabara zilivyo mbovu. Mfano kama sasa hivi barabara yetu ya kutoka stendi kuu kuelekea Rwamishenyi sasa hivi inakarabatiwa na naona imefungwa taa, lakini kuna hii barabara ya kutoka Uswahilini kupita Nyakanyasi kuja kutokezea Kashabo kuelekea Nyangoye, mnaiona barabara ilivyo, kwanza ina mashimo mengi na nini. Kwa hiyo mimi ambacho ningekiomba kama mkazi wa hapa mkoa wa Kagera, ningeomba waiangalie katika mtazamo wa jicho la tatu, yale mashimo angalau ya wayazibezibe ili barabara iweze kutengamaa. Mimi hilo ndio ombi langu kwa serikali, hasa serikali ya mkoa wetu. Adha tunazozipata kwa kweli ni nyingi. Mfano unaona barabara nyingi, mashimo mengi yana mabakuli, yani mashimo mashimo. Maji mtu anapokuwa anatembea maji yanaruka, mtu unakuta gari labda inapita inakata spiringi na kurushia maji.
Hii barabara za matengenezo barabara hii sui Kashai Kaoro sui wanaziba viraka leo, baada ya siku mbili viraka vinazibuka. Mimi sielewi, fedha ni nyingi, sielewi kama diwani na nitaendelea kutoelewa. Kwa hiyo mstahiki meya, naomba nipitishe bajeti hii, lakini umuhimu wa neno yangu uzingatiwe. Wanatuzungusha, sielewi wanachokifanya katika jambo hili.
Barabara ya Kaosa. Kaosa walipitisha gereda, hawakuweka hata changarau. Ukienda sasa hivi ukaangalia ile barabara hauwezi ukaelewa kama TARURA imepita. Barabara za Kibeta ni nyingi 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 zimeharibika, lakini humu sizioni. Labda nimeona tu barabara moja ya kwenda Itawa kutoka pale maduka 10 ndio nimeona. Lakini sasa nauliza, wakiwa wanataka kutuwekea zile barabara, kwa nini hawatuiti ili sisi tukaenda nao tukawaonesha barabara ambazo ni korofi ambazo zinasumbua wananchi wetu? Kwa sababu hapa hatubembelezi mtu, hizi ni hela za wananchi, ni kodi zao. Tukiona kwamba kama mmoja alivyosema kwamba kuna watu wanaenda huko wanasemezana, sasa wengine tulikuwa hatujui kama kuna njia ambazo ziko pembeni watu kuongea na wataalamu. Sasa kama ni hiyo, mimi naomba Mheshimiwa wa TARURA, naomba tukitoka hapa twende wote Kibeta nimuoneshe barabara zangu, nadhani hazijui.
Hizi barabara tatu ukizigawa hata hazifiki kilomita 1. Ikiwa ni kilomita 1 inaweza ikawa ni kilomita 1 na pointi 2. Lakini hapa kwenye bajeti ya 24/25 walitupangia barabara ya Kasherero Road na Tuinuane. Sisi tulikuwa tumeongeza barabara ya Binshu. Barabara ya Binshu ni kibarabara kifupi. Kile kibarabara kina taasisi ya shule ya kwa chifu. Kimeharibika, tukikiweka kila mwaka kila mwaka kila mwaka kitengenezwe. Lakini pia kinaenda kwenye viwanja vipya vya miradi. Kile kibarabara hakipitiki kabisa na meneja wa TARURA tulienda pale tukakagua tukaona, wakasema tutaweka, haikuwekwa. Lakini hapo hapo sisi tunachelea kusema kwa nini watu wa TANROADS anyway TARURA wanapokuwa wamebaini barabara zitakazokuwa zimetengenezwa. Kwa mfano hapo wameandika mkandarasi yuko kwenye hatua ya maandalizi. Ukienda kwenye ofisi ya mtendaji hamna barua inayomjulisha kwamba kuna mkandarasi atakayekuja kufanya ile kazi. Wakati mimi diwani ninapaswa nipate evidence kutoka kwa mtendaji wangu. Hicho kitu hakipo.